Baada ya mama wa msanii Diamond Platnumz kufunguka na kuweka wazi kuwa baba wa mtoto huyo ambaye tunamfahamu Mzee Abdul, ambaye ndiye Diamond amechukua jina la kwake na tulikuwa tukimfahamu kama Nasib Abdul, kwamba si baba yake mzazi bali ni baba tu ambaye alimlea Nasib, though hakumlea kwa 100% kama ambavyo tunafikiria. Ni kwamba Mzee Abdul alikataa mimba kwa sababu alimkuta Mama Dangote akiwa tayari ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuweka wazi na kufunguka hayo yote, moja kati ya managers ambaye anapatikana pale kwenye lebo ya Wasafi, lakini sasa hivi tukimfahamu kama Mheshimiwa Hamis Taletale kutokea kule Morogoro vijijini, ameweza kuandika ujumbe kwenye kile ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Though ilikuwa inaonekana kama ili swala analifahamu, lakini ameandika ujumbe kufuatia kile ambacho kimetokea siku ya leo. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, lakini siko peke yangu, niko na Sarafin Jerry katika kuhakikisha nakuletea hii story nzima ambayo inamuhusu Diamond, lakini pia na familia yake nzima, kwa sababu tunafahamu kabisa imekuwa ni familia ambayo ina mitikasi nyingi sana. Yani zile siri za familia zimekuwa nyingi, though sasa hivi zinaanza sasa kufunguliwa moja moja. Nguvu ya kutosha inaitoa kwao Tecno Mobile TZ, lakini pia Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics. Eh bwana.
Haya mi anazidi kunipa hamu ya kuendelea kuifuatilia ile familia. Huenda kuna mengi sana ambayo hatuyajui na watatujuza day after day, unajua zile.
Oh yeah, ni kweli. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond baada ya kutambulishwa sasa baba yake, pengine naye alikuwa ameshaambiwa, though hawakutaka iwe public hivi ambavyo sasa hivi tunafahamu.
Ndo ilivyo. Si umesikia Ricardo anasema nilikuwa sitaki kuongea mpaka mkubwa aongee, means inafahamika kwa sababu mara baada ya Babu Tale kupost hizo comments za timu ya WCB, utaona tu kabisa watu hiki kitu walikuwa wanakifahamu.
Oh yeah, sasa hivi Diamond sasa tunamfahamu kama Nasib Salum Idi Nyage.
Mimi nitaka niseme Nasib Abduli Juma.
Hapana bwana, hapana. Sasa hivi ndio tumetambulishwa na hilo ndio jina lake.
Kaambiwaje hilo jina? Kaambiwaje jina la Nasib Abdul?
Of course kwenye interview na baba wa zamani, ama tumuite baba wa kambo.
Baba Kambo imekaa kiukakasi. Sema tu Mzee Abdul.
Ya, Mzee Abdul tumefanya naye interview, kama utakuwa umefuatilia kupitia Rick Media. Amefunguka bwana kwamba kama Diamond atalitumia jina lake ataweza kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu kama mama yake na Diamond, I mean Mama Dangote, amefunguka haya na mambo ambayo ilibidi yaongeleke kifamilia na yeye hajapewa taarifa. Kwa hivyo na yeye ameamua kutoa uamuzi huo kwamba jina lake lisitumike tena.
Na pia anadai kwamba angeambiwa tangu zamani, sio mtoto kapata kipato ndo anakuja kuambia kwamba mtoto sio wako.
Oh yeah?
Hiyo imemsikitisha kwa kweli, imemsikitisha na anaonekana mwenyewe amesikitika, lakini ndo hivyo, kilichosemwa kimesemwa, na siku zote wanakwambiaga baba wa mtoto anayemjua ni mama. Sasa mama kashasema baba wa mtoto ni marehemu Mzee Salum Nyage. Mzee Abduli tena usibishe tena.
Of course kwa kuwa tunafahamu Ricardo Momo ni mtu kutokea Morogoro, obvious, na baba yake ambaye ni marehemu kwa sasa Mzee Salum, naye alikuwa ni mzaliwa wa huko mkoa wa Morogoro. Kwa hivyo baada ya kusemekana kwamba Diamond baba yake ndiyo huyo, sio kusemekana, kupewa taarifa na Mama Dangote kwamba baba ambaye tunamfahamu sisi Nasib, baba wa Nasibu ambaye tunamfahamu sisi sio yule Mzee Abdul, bali ni Salum Nyage, Idi Nyage, ambaye yeye ni mzaliwa huko Morogoro na ni baba pia wa Ricardo Momo.
Lakini tuache utani. Kuna picha ya Mama Dangote ameziweka Instagram, alafu pembeni amemweka Diamond. Wewe tuache utani, damu nzito kuliko maji. Wanafanana bwana.
Haya sasa, haya hapa ndio ambayo ameandika Mheshimiwa Morogoro vijijini Babu Tale, ambaye pia naye ni mzaliwa huko Morogoro, ndio nyumbani kwao. Yeye baada ya kufahamu kwamba Diamond naye ni mtu wa kutokea Morogoro, alichokiandika ni kwamba nipo na mwananchi. Ameposti picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha yuko yeye na Diamond, na akaandika kwamba nipo na mwananchi wangu wa Morogoro Kusini Mashariki, ndugu Nasib Salum Idi Nyage, karibu uje uwekeze nyumbani kwenu kijana wangu, mama ameshasema nawe tekeleza, Moro mpya. Alafu akaandika akaweka hashtag Diamond wa Moro, Diamond wa Morogoro. Diamond sio wa Kigoma tena.
Mwanangu, kila mtu achukue kanda yake. Alikiba yuko zake Kigoma, Wewe baki na Morogoro yako. Lakini pia nimeona hapa comment ya Mkude Simba anasema Simba uwaga wanatokea Morogoro tu Babu Tale. Hasa Simba Diamond ni Simba pia, lakini Afande Sele pia ni Simba wa Moro.
Oh yeah?
Mkude Simba pia Simba wa Morogoro.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Simba wote wanatokea Morogoro. Bana.
oi.
Kubadilishwa mkoa nayo yataka moyo.
Of course ni kwamba kitu kizuri pengine labda Mama Dangote alishamwandaa Diamond, anaelewa kwenye kile ambacho kimeongeleka leo, though hakikuwa public. Kwa hivyo mi naona nadhani ilikuwa tayari ni issue ya familia, wanafahamu.
Okay.
Na ndio maana tunaona hata wakati anaongea Ricardo Momo kwenye kipindi cha Mashamsham ni kwamba alisema yeye alikuwa anafahamu hili swala, lakini hakutaka kuongea lolote mpaka pale ambapo mkubwa, I mean Mama Dangote mwenyewe aweze kuongea kitu ndio yeye aweze na yeye kuongea, kwa sababu ni issue ambayo imekaa sensitive sana na mzazi ndio ambaye ataaminika kama ataongea. Kwa hivyo Mama Dangote ameweka wazi kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz ni Mzee Salum ambaye pia ni
Marehemu kwa sasa hivi.
yeah.
Lakini Ricardo ni moja kati ya watu ambao wana furaha sana siku ya leo. Mara baada ya kuwekwa wazi na watu watambue kwamba yeye ni kaka wa Diamond Platnumz. Ameposti picha zake akiwa kwenye interview, walipata baadhi ya picha mnato tunasema.
Oh yeah?
Ameposti picha zake akiwa na tabasamu nzito kabisa, akaandika Ijumaa Mubarak. Maana yake Ijumaa njema Ijumaa njema.
Oh yeah?
Basi hizo comments zake ndo kidogo zimenifanya ni enjoy sana. Unajua timu ya WCB ni kama walikuwa wanakijua hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Nimeona mpiga picha rasmi wa Diamond Platnumz Lukamba, yeye ameandika muda wa katiki sasa kaka. Yaani kwamba verified account watu watakutembelea sana, unajua zile. Lakini pia Don Fumbwe ambaye pia ni manager wa WCB pale anasema kaka yake Nasib Nyage.
Oh yeah?
Kim Kiando anaitwa Kim Kaindo anasema brother yake Nasib Salum Nyage. Kim pia ni huyu mshikaji alizawadiaga PS kwenye harusi yake. Huyu pia ni timu ya WCB.
Yeah, ni moja kati ya timu ya WCB.
Yes, nimeona comments zao zinaonyesha kwamba sio jambo jipya kwao, ni jambo la kawaida, ila ni jipya kwa watu ambao tuko nje, unajua.
Oh yeah?
Sema siku ya Ricardo naiona ilivyo nzuri. Yaani ni nzuri. I say.
Of course, hata yeye mwenyewe pia aliweka wazi kwamba ilikuwa inamuuma sana pale ambapo watu wanajaribu kumsema na kwamba wewe mbona kama unamshobokea Diamond na nini, umekuja ni ndo sasa hivi ana mafanikio, upo upo tu unajiweka, anaonekana kama ni chawa, kumbe ni mtu ambaye anahusika kabisa na kuwepo pale, ni kaka yake Diamond Platnumz. Kwa hivyo
Bwana Maalim Zingizi.
kwamba mbona kama anapewa nafasi ya upendeleo, kawekwa kwenye utangazaji, bado ni manager na nini. Kwa hivyo labda watu walikuwa wafahamu siri ambayo ilikuwa inajificha kati yao kwamba ni watu kabisa wa damu moja.
Sema undugu ni kitu kizuri, na wakubwa zangu mimi ndugu zangu wanasemaga undugu ni hazina. Yaani undugu ni hazina. Ukiangalia hadithi ya Ricardo na Diamond Platnumz kwamba since day one alikuwa anamsaidia kwenye muziki na nini, japo ikija kuonekana sasa hivi utaona kama Diamond ndo anamsaidia Ricardo Momo, lakini Ricardo mwenyewe anakuambia since day one anamsaidia. Utakuja kuona undugu ni hazina kwa sababu Romy Jons pia alikuwa pale kwa ajili ya kumsaidia Diamond Platnumz kipindi hicho anaanza muziki, na yeye Diamond kwa kutumia ile ile slogan ya undugu ni hazina amekuja kuhifadhi ndugu zake. Kawapa kazi bwana anaitwa nani? Nasibu nani?
Bwana Nasib Salum Idi Nyage.
Halo we.
Sasa hivi nadhani Babu Tale atakuwa pia naye ana furaha sana kama kijana wake anafahamu ni mtu wa kule Morogoro. Kwa hivyo kama ameshamwambia tayari ajiandae kwenda kuwekeza kule, kwa sababu Mama Dangote kashanyoosha kwamba wewe ni kijana kutokea Morogoro, Simba wa Morogoro.
Sasa Ami, inawezekanaje Amirado? Yaani Diamond akafanana na baba wote wawili? Yaani kwa sababu nikimwangalia mzee Abdul sura inakuja kabisa. Mondi anakaa pale kabisa. Lakini nikimwangalia mzee marehemu mzee Salumu Idi Nyage, sura inakuja kabisa, inapoa pale.
Ndo tunarudi pale pale duniani wawili wawili.
Hii inanisumbua bana.
Oh yeah, bwana, story ndio hiyo hapo, mmoja kati ya ma managers lakini pia mheshimiwa kutokea kule Morogoro vijijini, Kusini Mashariki, Mheshimiwa Hamis Taletale ameweza kumwandikia ujumbe kijana wake kufuatia kile ambacho kimetokea siku ya leo baada ya Mama Dangote ama Mama Nasib kuweza kufunguka na kueleza kabisa kwamba Mzee Abdul siye baba halali ama sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Karibu sana, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Endelea kutufuatilia. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado kwa niaba ya Serafin Jerry. Ciao.